Alipofika Madina akakaa takriban miaka miwili. Ndani ya miaka hii miwili baada ya hijra, ilipatikana taarifa Mtume akiwa katika mji wa Makka, kuna msafara wa kibiashara unaotoka katika mji wa Sham. Msafara huo unaelekea katika mji wa Makka, unapita katika viwanja vya Hijazi. Msafara huo, baadhi ya riwaya ambazo zimepokelewa katika tafsiri za kina Imam al-Qurtubi rahimahullah, wanasema kwamba mali zote walizokuwa wamebeba ilikuwa ni 20 junaia, ni junaia 20. Kwa hiyo kwenda Uarabuni wao wanajua mali hizi zilikuwa ni junaia 20. Kwa miaka hiyo, miaka 1600 iliyopita, ni mali nyingi sana. Lakini msafara huo wa Abu Sufyan ulikuwa una watu 40 tu, na watu 40 hao wamepewa amana na wamekabidhiwa mali hizo. Na kiongozi wa jeshi alikuwa ni Abu Sufyan ibn Harbi. Alikuwa ni mtaalamu, alikuwa ni jemedari, mpaka imefika mahala wakina Abu Jahl wanamwamini, wakina Utba ibn Rabia wanamwamini, wakina Shaiba ibn Utba wanamwamini, wakina Hakimu ibn Hizam. Alikuwa mtu mkubwa, akakabidhiwa amana ya awe ni kiongozi wa jeshi. Sasa akawa anatoka na msafara wake anaelekea Maka. Kwa hiyo sababu ya vita vya Badr ni Mtume Muhammad alitaka arejeshe mali za Waislamu walionyang'anywa wakati wa hijra, wapoze walau machungu yao, kwa sababu kuna watu walikubali watoto wao wabaki Maka, kuna watu walikubali wake zao wabaki Maka, kuna watu walikubali mali zao, familia zao, wakaacha kila kitu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Mtume akataka kuwafariji Waislamu, akataka kwenda kuuteka ule msafara. Lakini kabla hajauteka ule msafara, Mtume alikuwa ni rajulun dhu mushawara, ni mtu anayependa ushauri, kama ambavyo anasema katika hadithi, ma ghaba man istashara, hajatoka patupu mtu mwenye kuomba ushauri. Angalia wangapi wamejuta kwa maamuzi ya akili zao, wangapi wamejuta kwa maamuzi ya nafsi zao. Mtu anarudi nyumbani anafikiria leo nataka niache kazi, na anaacha kazi, lakini hasara na inayokuja baadaye, anakuja kuharibu na kizazi kitakachokuja baadaye. Mtume aliwaita maswahaba akawakusanya, akamsimamisha Sayyidina Abubakar ambaye alikuwa ni kiongozi wa Muhajirin, akamsimamisha aseme, akamwambia sema tukusikilize. Abubakar akamwambia Mtume, sisi tumeridhia na tuko pamoja na wewe. Akamunga mkono Mtume Muhammad. Akasimamishwa Sayyidina Umar, wakasimamishwa maswahaba mbalimbali. Maswahaba wote walimuunga mkono Mtume Muhammad, wakasema sisi tuko na wewe. Lakini kumbuka, katika hawa wanaoulizwa Muhajirina, Answari katika watu 313, Answari walikuwa ni 207. Kwa hiyo Mtume akaona sio vizuri kuacha kuwauliza Answari. Akasimamishwa bwana mmoja ambaye alikuwa ndiyo kiongozi wa Answari, anaitwa Saadi ibn Muadh, na huyu ana habari kubwa sana katika Uislamu kuenea katika mji wa Madina, na ni miongoni mwa watu waliomsaidia vikali na kupambana na Abdullah ibn Ubay Salul pamoja na Abu Jahal akiwa pamoja na Mtume Muhammad. Sasa akasimamishwa naye atoe ushauri. Tukusikilize rai yako na wewe Ansari, tukusikilize. Akasimama akasema, akamwambia Mtume, la naqulu laka kama qala bani Israili, sisi hatuwezi kukwambia wewe kama walivyosema Bani Israili. Sisi wewe Mtume hatuwezi kukwambia maneno ya hovyo hivyo. Bani Israili walimwambiaje Musa? Walimwambia idhhabu anta wa rabbuka faqatila wa nahnu hauna qaidun. Musa, Unatuamrisha sisi kwenda kupigana jihadi, mbona hujaenda? Nenda wewe na Mola wako mkapambane, sisi tunawasubirini. Saad ibn Muadh akaonyesha ujasiri wa hali ya juu, akamwambia Mtume, basi sisi tutakwenda. Na baadhi ya riwaya zinasema kwamba kila utakapotoa unyayo wako basi tutakanyaga sisi maswahaba. Hao walikuwa ni katika watu waliomuunga mkono Mtume Muhammad na wakaridhia kwamba ni halali waende wakauchukue.